Hiyo rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo nitakufahamisha namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi SWIOFish ambavyo umekuwa ukileta matokeo chanya katika sekta ya uvuvi nchini. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa miaka 6 ulianza tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2015 na utaendelea hadi kufikia tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2021 kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 36 kama mkopo wa masharti nafuu na ruzuku ya dola za Kimarekani milioni 5, ambapo wanufaika wa mradi ni pamoja na wavuvi wa pwani ya bahari ya Hindi, wakulima wa mwani, wafugaji wa viumbe maji na wachakataji wa mazao ya uvuvi na jamii inayozunguka maeneo hayo. Ili kuhakikisha mradi wa SWIOFish unakuwa endelevu na kuwafikia walengwa, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatama kuanzia Novemba 16 hadi 17 mwaka 2020 amefanya ziara kikazi katika mikoa ya Pwani na Tanga na kubainisha kuridhishwa na ujenzi wa majengo maalum kwa ajili ya ofisi za vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi BMU kupitia mradi huo. Dr. Tamatama amekagua ujenzi wa majengo hayo kwenye kata ya Dunda wilaya ya Bagamoyo na kata ya Saadani wilaya ya Chalinze katika mkoa wa Pwani, kata Kipumbwi wilaya ya Pangani na kata ya Zingibari wilaya ya Mkinga mkoani Tanga. Mradi huo wa majengo matano ya BMU unahusisha pia ujenzi katika kata ya Sudi wilaya ya Mtama mkoani Lindi, ambapo kukamilika kwa majengo hayo ambayo yatatumiwa kama ofisi za BMU kutasaidia kusimamia rasilimali za uvuvi ikiwa ni pamoja na kutunza nyaraka muhimu.
Nyumba zote zinafanana kama hizi, zinakuwa na ofisi tatu na chumba kingine ambacho ni store, lakini na chenyewe saizi yake ni sawa na zile ofisi. Kwa hiyo wao kadri mtakavyoona inapendeza, mnaweza mkaigeuza ikawa ofisi. Kwa hiyo inaweza ikawa ofisi nne, lakini vile vile kuna vyoo, kuna store, kuna mahala ambapo unaweza ukachemsha chai hivi kwa wafanyakazi, lakini kuna ukumbi, kwa sababu kwenye BMU ni muhimu, kunakuwa na mikutano mingi, na kabla mjaenda kutekeleza lazima mkutane, mkubaliane. Kwa hiyo kuna ofisi kubwa na nini, conference kubwa ambayo itakuwa vile vile inaweza mikutano. Sisi tulishatoa ahadi kwa wananchi. Wananchi tumewaambia by January tunawakabidhi nani yenu. Sasa mkandarasi asije akawa kikwazo cha kutukwaza ili tena serikali ionekane sisi ni waongo kwa wananchi wetu.
Baadhi ya viongozi wa BMU wanafurahishwa na hatua hii ya serikali ya kuwajengea ofisi kwa kuwa sasa watafanya kazi wakiwa kwenye eneo maalum linalotambulika, pamoja na kutunza nyaraka muhimu za ofisi na kuhifadhi zana mbalimbali ambazo wamekuwa wakizikamata zikitumiwa kwenye uvuvi haramu.
Kwanza mimi natoa shukurani nyingi sana kwa ofisi zetu za serikali katika upande wa masuala ya BMU kupata ofisi ya kisasa kama hii.
Na naomba siku zote siku atakuja kufunguliwa ofisi hii, kama ukuja wewe katibu mkuu, basi aje waziri mwenyewe.
Yeah.
Tunataka kufanya vitu vya kumbukumbu kwa miaka mitatu nilikuwa madarakani kama mwenyekiti wa BMU.
Sawa. Sawa.
Hii ofisi matarajio yetu yatakuwa makubwa mno. Tutafanya kazi kwanza yenye uhakika, tutakuwa tumo ndani, tutakuwa na sehemu ya kuhifadhia vifaa, vikao vitakuwa vinafanyika humu, mambo yote tutakuwa tunamaliza ndani ya ofisi yetu. Tunashukuru sana serikali.
Mbali na ujenzi wa majengo ya BMU kwa ajili ya ofisi kupitia mradi wa SWIOFish, Dr. Tamatamah amepata pia fursa ya kufika na kukagua nyumba za taasisi ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu MPRU kwenye hifadhi ya Sirikanti Tanga zilizopo kata Kigombe wilaya Muheza mkoani Tanga kwa ajili ya utumishi wa hifadhi hiyo na kuridhishwa na nyumba hizo ambazo tayari zimekabidhiwa wizarani tangu mwezi Februari mwaka 2020.
Pamoja na kujenga ofisi lazima uboreshe makazi ya wafanyakazi. Kwa hiyo hapa Tanga kwenye mradi wa SWIOFish ambao tumetembelea leo, tumeona unajenga hata ofisi za vikundi shirikishi vya kuhifadhi rasilimali za uvuvi, yani BMU. Kwa hiyo katika moja ya matokeo au maeneo ya kutekeleza ya ule mradi ambao ni wa miaka 6 ni kujenga nyumba tatu za makazi ya wafanyakazi wa Tanga Coelacanth Marine. Kwa hiyo nazijengwa hapa Kigombe. Kwa sababu kwa hiyo zilikabidhiwa mwezi Februari mwaka huu.
Mbali na miradi ya SWIOFish inayotekelezwa katika mikoa ya Pwani, Tanga na Lindi, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatamah, Novemba 18 mwaka 2020 akiwa jijini Dar es Salaam amekagua maendeleo ya ujenzi wa maabara ya kisasa ya utafiti wa uvuvi katika kata ya Kunduchi iliyopo wilaya ya Kinondoni itakayotumika na Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali zitakazolenga kukuza sekta ya uvuvi nchini.
Gharama ya mradi ni bilioni 2.6. Na mradi huu ukikamilika, kama nilivyosema, ni jengo ambalo litatumiwa na taasisi yetu ya utafiti Tanzania TAFIRI kwenye uchumi wa bluu, na hasa sasa hivi ambapo kama mlivyosikia kwenye hotuba za Mheshimiwa Rais ni kwamba kwenye awamu hii tunategemea kuwa na meli 8 za uvuvi ambazo zitafanya uvuvi deep sea kule bahari, eneo la maalum la uchumi la bahari kuu. 4 zitakuwa huku bara, 4 zitakuwa kule Zanzibar. Na kwa upande wa Tanzania bara, ununuzi wa meli huu unaendana sambamba na kufufua shirika letu la uvuvi Tanzania TAFICO. Sasa unapofanya uvuvi bahari kuu, hujiendei tu kule, lazima kwa mfano kuna baadhi ya meli ambazo zinatumia mishipi. Zile meli zinataka chambo, na chambo ni live bait, ni samaki wadogo wadogo. Sasa lazima watafiti kama TAFIRI waende baharini wajue kwanza hicho chambo tunakipata wapi. Na tukishaanza kuvua inatakiwa chambo kwa wingi, tons and tons. Kwa hiyo maabara hii, kufunguliwa kwa maabara hii kunaanza huo mchakato wa TAFIRI kufanya hiyo. Hiyo ni mfano tu wa mojawapo wa research ambazo zitatakiwa, ambazo zitakuwa supported na hii lab itakapokuwa inafanya kazi.
Dr. Nicholas Mlalila ni mratibu wa mradi wa SWIOFish Tanzania Bara. Anasema baada ya kukamilika kwa jengo hilo, wataalamu watajikita katika kufanya utafiti, ambapo kwa sasa sampuli za mazao ya samaki zimekuwa zikisafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya tafiti, hali ambayo inahatarisha usalama wa nchi na rasilimali zake, huku akibainisha uwepo wa maabara nyingine kupitia mradi huo kwa ajili ya kuzalisha vifaranga bora vya samaki wa baharini pamoja na mbegu za zao la mwani katika kukuza sekta ya uvuvi hapa nchini.
Maabara kama hizi ni juhudi ya serikali kwamba tuwainue hawa wataalamu wetu ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia maabara za nje. Na kitaalamu kabisa ni kwamba nchi yote ambayo inataka kujiendeleza na inataka kuendelea inahitaji iwe na uwezo wake mwenyewe wa kutambua vitu ambavyo vinahitajika ndani ya nchi. Kutoa sampuli zetu kwenda nchi za nje, maana yake kwamba tunauza hata siri ya zile rasilimali zetu kibiolojia ambazo tunazo hapa ndani. Pamoja na maabara hii pia tunakwenda kujenga maabara nyingine ambayo itasapoti sana sana eneo la aquaculture, yani mariculture sana sana kwa ufugaji wa samaki wa baharini ambao utajengwa katika eneo hili hapa karibuni katika kampasi ya Kunduchi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hasa hapo patakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo pale. Moja ni kwamba mpaka saa hizi hatuna uwezo wa Kuzalisha samaki wa baharini na pia vifaranga vyake havipatikani kwa wakulima. Hasa kinachokwenda kutokea ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sasa. Kuanzia sasa hizi tutazalisha vifaranga vyetu na tutakwenda kuvisambaza kwa wahitaji. Tofauti na saizi kwamba watu wengi wanapohitaji vifaranga vya samaki kumekuwepo na kwenda kuvitafuta kwenye maji. Watu wanazamia wanakwenda kutafuta vifaranga alafu ndo wanakwenda kufuga kwenye mabwawa. Sasa tutakwenda kuzalisha vifaranga sisi wenyewe katika maabara zetu. Kitu kingine ambacho kinalenga sasa ni uwezo wa nchi sasa kuanza kuzalisha mwani, kwa sababu katika kituo hicho ambacho tutakuwa tuna cha ufugaji samaki pia kutakuwa na uwezo wa sasa wa uzalishaji wa mbegu za mwani na kuziangalia matatizo yake, na pia hizo mbegu ambazo zitakuwa zimepatikana hapo ambazo zitakuwa ni bora, basi zitakwenda kupatikana kwa wakulima wa mwani katika ukanda wetu wa pwani huu. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo mradi wa SWIOFish umeweza kusaidia katika eneo zima au sekta nzima ya uvuvi.
Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI inajiandaje katika kupatiwa jukumu la kutumia maabara hii baada ya kukamilika kwa ujenzi wake? Dr. Ismail Kimirei ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo.
Nchi hii tunasafirisha sampuli kwenda nchi za nje kwa ajili ya vinasaba, kwa ajili ya anasema stable isotopes, kwa ajili ya kupima madini tembo na vitu vingi. Na ukiangalia volume ya sample zinazokwenda nje zikiombewa vibali kwenda kuchakatwa ni kubwa sana, na hiyo inatuingiza gharama kubwa pia kama nchi, kwa sababu tunalipa kwa dola, maana yake ile fedha za kigeni zinakwenda kwa watu wengine. Kwa maana nyingine, tukiwa na jengo hili likakamilika sawasawa, likawekwa vifaa vinavyotakiwa ambao tunatamani viwekwe, maana yake tutakuwa tumeiokoa nchi na gharama hiyo ambayo napeleka sampuli nje, lakini itakuwa inaongeza pia kipato, maana tutachakata sampuli za kutoka taasisi mbalimbali katika eneo hili.
Katika kuhakikisha wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari wanapata taarifa sahihi juu ya utekelezaji wa miradi inayotekelezwa hapa nchini, ukiwemo mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi SWIOFish unaosimamiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa Tanzania Bara, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatama Novemba 20 mwaka 2020 katika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam anakutana na wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini katika kikao kazi na kuwafahamisha juu ya mradi huo.
Mradi wa SWIOFish ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya uvuvi ya mwaka 2015, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano, yani mwaka 2015-16 mpaka 2021, na programu ya kuendeleza sekta ya uvuvi nchini, yani Fisheries Sector Development Program ya mwaka 2010. SWIOFish ni mradi unaotekelezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa Tanzania Bara, lakini vile vile kwa upande wa Zanzibar unatekelezwa na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Lakini vile vile kuna taasisi yetu ya usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu, yani Deep Sea, ambayo ni taasisi ya muungano ambayo ina makao yake makuu kule Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania, wizara inatekeleza mradi huu kwa kushirikiana na taasisi zake. Kwa upande wa Tanzania Bara, taasisi hizo ni Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, yani Tanzania Fisheries Research Institute au TAFIRI kwa kifupi, lakini vile vile kuna Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi Tanzania, Fisheries Education and Training Agency au FETA kwa kifupi, na kitengo cha hifadhi ya bahari na maeneo tengefu au Marine Parks and Reserve Unit au MPRU kwa kifupi. Mradi unatekelezwa katika maeneo ya pwani ya Tanzania katika wilaya tano za mfano zikiwepo Mkinga, Tanga Jiji, Pangani, Bagamoyo na Lindi Vijijini.
Je, wanufaika wakuu wa mradi huu ni akina nani? Dr. Tamatama anafafanua.
Wanufaika wakuu wa mradi huu ni pamoja na wavuvi wa pwani ya bahari ya Hindi, wakulima wa mwani, wafugaji wa viumbe maji na wachakataji wa mazao ya uvuvi, wakiwemo wanawake na jamii inayozunguka maeneo hayo. Lengo kuu ya mradi ni kuimarisha usimamizi madhubuti wa uvuvi katika ngazi ya kijamii, kitaifa na kimataifa. Na malengo mengine ni kujenga uwezo wa nchi katika kusimamia rasilimali za uvuvi Kuimarisha ushirikiano wa kikanda, yani regional collaboration, katika ulinzi wa rasilimali za uvuvi wa bahari kuu, kuinua uchumi wa jamii ya watu wa pwani na kuinua pato la taifa kutokana na rasilimali za uvuvi.
Mradi wa SWIOFish unatajwa kuleta matokeo chanya katika sekta ya uvuvi nchini kama anavyobainisha zaidi katibu mkuu huyo.
Nikianza na uvuvi haramu kwa kutumia baruti au mabomu, huu umedhibitiwa kwa 100%. Hii imetokana na kuimarishwa kwa doria pamoja na kuongezeka kwa uelewa wa jamii ya watu wa pwani kuhusu madhara yanayotokana na uvuvi haramu. Aidha, usajili wa vyombo vya uvuvi umeongezeka maradufu hadi kufikia 58% kutoka ile 25% ya awali kabla ya mradi huu kuanza. Hii imechangiwa na usimamizi na utekelezaji wa sheria na kanuni za uvuvi. Mradi umewezesha pia tafiti mbalimbali ambazo matokeo yake yametumika kurekebisha baadhi ya kanuni za uvuvi ambazo zimesaidia kuongezeka kwa samaki wanaovuliwa. Vile vile tafiti zimeonyesha kuongezeka kwa uvuvi wa karibu na wa kutumia ndoano kwa maeneo mengi ya ukanda wa pwani. Mradi wa SWIOFish umefadhili mafunzo ya uvuvi endelevu ambayo yamesaidia kuongezeka kwa uelewa kwa jamii ya pwani. Elimu hiyo imesababisha baadhi ya wavuvi kutekeleza kwa hiari usimamizi wa rasilimali za bahari. Kwa mfano, jamii za wavuvi katika maeneo ya Songosongo wilayani Kilwa, lakini vile vile Ushongo kwenye wilaya ya Pangani wameamua kufunga shughuli za uvuvi wa pweza na kuvua kwa kipindi maalum kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kuruhusu samaki hao kukua ili kuvuliwa wakiwa katika kiwango kinachostahili kisheria. Na kwa pweza kisheria anayeruhusiwa kuvuliwa ni gramu 500. Sasa ukivua kila wakati hawezi kukua kufika kwenye hii. Kwa hiyo walipewa elimu na wameamua kufunga. Aidha, elimu hiyo pia imesaidia katika ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari. Uanzishwaji wa vikundi 50 vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi, yani Beach Management Unit, katika wilaya 5 za mfano pia umewezeshwa na mradi huu. Kama nilivyosema mwanzoni kabisa, jina la huu mradi ni mradi wa shirikishi, usimamizi shirikishi. Kwa hiyo kwenye usimamizi shirikishi kwenye jamii za wavuvi tunatumia vikundi vya usimamizi wa uvuvi ambavyo ni BMU. Kwa hiyo kwenye mradi huu vilianzishwa vikundi vipatavyo 50. BMU hizi zimeimarisha utunzaji wa mazingira ya pwani ambapo ukataji wa misitu na mikoko umepungua, badala yake mikoko imekuwa ikipandwa katika vijiji mbalimbali kwa lengo la kutunza mazingira ya ukanda wa pwani. Usafi wa fukwe katika maeneo ya mradi umeboreshwa na uchimbaji wa mchanga katika fukwe hususan maeneo ya Bagamoyo umepungua kwa kiasi kikubwa. Mafanikio mengine ya mradi wa SWIOFish ni pamoja na kuongezeka kwa mapato yatokanayo na uvuvi hususan kwenye halmashauri ambako mradi huu unatekelezwa. Kwa mfano, mapato ya halmashauri ya wilaya ya Pangani yameongezeka kutoka milioni 55 kwa mwaka kabla ya mradi, yani mwaka 2016-17, baada tu ya mradi kuanza, hadi kufikia milioni 235 kwa mwaka 2018-19. Kwa kupitia mradi wa SWIOFish vile vile viwango vya dagaa pamoja na mwani vimeandaliwa na mradi huu, kufadhiliwa na mradi na kupitishwa na Shirika la Viwango Tanzania, yani TBS. Uandaaji wa viwango hivi au standards ni mchakato wa kukidhi matakwa ya soko ili bidhaa hizi, yani mwani na dagaa, ziweze kupata masoko ya uhakika ndani ya nchi, lakini vile vile kwenye masoko ya kimataifa. Aidha, idara ya uvuvi pamoja na taasisi zake za FETA, MPRU, lakini pia na TAFIRI zimejengewa uwezo wa vitendea kazi katika boti kwa kununuliwa boti, magari, kompyuta na kusimika mfumo maalum wa ufuatiliaji wa shughuli za meli za uvuvi katika bahari ya Hindi, Vessel Monitoring System, pamoja na mafunzo ya watumishi kwa taasisi husika.
Katika kikao kazi hicho na wahariri wa vyombo vya habari nchini, Dr. Nicholas Mlalila ambaye ni mratibu wa mradi wa SWIOFish Tanzania Bara anaelezea namna wadau wa sekta ya uvuvi Wanavyonufaika kupitia mradi huo, huku akibainisha aina ya samaki ambao wamekuwa wakifanyiwa utafiti.
Kuna aina ya samaki au jamii fulani ya samaki waliochaguliwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi katika huu mradi. Moja, utakuta kuna jodari, tuna and tuna like. Kwa ni jodari na samaki aina za jodari zote zimewekwa pamoja kwamba tuzitengenezee plani ya kuzisimamia. Hizi plani wakati mwingine zingine hazipo moja kwa moja kwetu, lakini tunashirikiana na wenzetu. Kwa mfano jodari wako Bahari Kuu ambao wanasimamiwa na Deep Sea. Hasa sisi ni washiriki kwenye kuandaa usimamizi au zile plani za kusimamia hawa samaki. Lakini pia tuna kamba mti. Kamba mti nao ni sehemu ambayo sisi tuna develop zile management plan, na lengo kubwa ni kwamba tuihusishe jamii, zile jamii za wavuvi ziweze kujua nini ambacho kipo na kitu gani ambacho serikali ina, yani matamanio ya serikali ni nini juu ya utekelezaji wa aina ya uvuvi wa namna hiyo. Na hatuendi tu hivi hivi kwamba tumekaa huku tukapeleka yale maamuzi ya kwetu kama sisi, hapana. Moja ya kazi ambayo inafanyika pale ni kwamba hawa samaki wote ambao unaona pale, tulianza na utafiti. Umefanyika utafiti kwa kushirikisha hizo jamii zenyewe kutambua kwamba ni nini ambacho kipo kwenye mavuvi yao. Sasa baada zile tafiti tunakuja kutengeneza mpango wa usimamizi, ambao ule mpango wa usimamizi watekelezaji ni jamii ile ile ya chini. Kwa hiyo ndio maana utakuta katibu mkuu alivyokuwa anaongelea mafanikio makubwa ya huu mradi unatokana na namna ambavyo umekuwa designed kwamba jamii yenyewe ndio inaibua au inashiriki moja kwa moja kuangalia ile uvuvi wanaofanya kama una thamani kiasi gani na wafanye nini ili kuweza kuwa endelevu. Kingine ambacho inafanyika ni samaki ambao wanaishi kwenye matumbawe chini, ni utafiti umefanyika katika eneo hilo. Pia tumeangalia samaki wale wadogo, vibua, dagaa kwa pamoja, tunasema small and medium pelagic species, zote kwa pamoja kuna mpango wa kusimamia, kwa maana kwamba utakuta ukiangalia wale samaki wengi ni wale ambao wanapatikana kwenye ukanda wetu huu wa ndani. Kwa hiyo wavuvi wadogo wadogo wote hawa wameshiriki kwa namna hiyo kuandaa zile mpango ya usimamizi wa hawa samaki ambao wanapatikana kwenye hizi kanda zetu za maji ya ndani.
Pamoja na maelezo na elimu waliopata wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini kupitia kikao kazi hicho kuhusu mradi wa SWIOFish, wamepata pia fursa ya kushuhudia namna mamlaka ya usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu, ambayo ni taasisi ya muungano katika mradi wa SWIOFish, namna inavyotumia teknolojia ya kisasa katika kutekeleza majukumu yake ya kulinda maji ya Tanzania katika Bahari ya Hindi, hususan kwenye eneo la uvuvi wa Bahari Kuu.
Hiki ni chumba cha VMS. Kazi yake kubwa ni kusimamia meli zote zinazovua katika maji makuu au deep sea EEZ, lakini pia hata maji ya ndani ambayo tunaita territorial waters. Kwa hiyo tuna kategori ya meli za uvuvi aina mbili. Tuna meli zinazovua kamba katika mambao wa pwani, lakini kuna meli zinazovua samaki aina ya jodari bahari kuu. Sasa hapo unavyoona hapa ni chumba cha VMS ambao tunaweza kuona pia meli zetu zile ambazo tumezisajili kuvua katika maji yetu makuu deep sea, lakini pia huwa zinaweza zikapata leseni kwetu pia, lakini pia zikapata nchi jirani Seychelles, zikapata nchi jirani Mozambiki, wakapata nchi jirani Mauritius, hata China. Kwa hiyo hapa sisi hapa tutaona meli yoyote ile kama imepata leseni kwetu hapa, imeamua kushift, wameamua kwenda Seychelles, tutawaona. Kama wanavua katika eneo letu tunawaona. Kwa hiyo mbele yenu hapa unaona kwamba tuna zone. Hii zone ambayo zimewekewa rangi ya njano ni zone. Kwa mfano hapa Tanzania eneo letu ni hili hapo. Unalo ukisikia labda tuna kilomita za mraba 260 na ngapi EEZ, basi ndio eneo la uvuvi hilo hapo unaloiona EEZ Tanzania. Kama kuna chombo ambacho tunakiona pengine kinavua maeneo haya wakati hakijaruhusiwa, inatusaidia kuona na kupeana taarifa na wenzetu wale wa DFSA ili hatua zichukuliwe.
Lakini sambamba na hii VMS inatusaidia, lakini pia lazima tuwe na supporting, maanake ile patrol, air patrol, ile patrol. Kwa hiyo wenzetu DFSA wana program hiyo, wana air patrol, wanaenda baharini, bahari kuu kuangalia physically tulichokiona ndicho hicho, au kuna vyombo vingine ambavyo havijasajiliwa kwetu lakini vinavua. Kwa hiyo huyu inasaidiana na ile ya physical check up kwa maana ya air patrol.
Wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini waliohudhuria kikao kazi kuhusu mradi wa SWIOFish wanakiri kupata ufahamu wa mambo mengi na muhimu katika kulinda rasilimali za uvuvi zilizopo hapa nchini, ambapo Bwana Mgaya Kingioba ambaye ni kaimu mhariri mkuu wa gazeti la Habari Leo linalomilikiwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN, akizungumza kwa niaba ya wahariri wenzake, anaipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa jitihada mbalimbali inazofanya kukuza sekta zinazosimamiwa na wizara hiyo, pamoja na namna wizara imekuwa ikishirikiana na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi.
Naamini tukitoka hapa tutakuwa tuna ufahamu mkubwa wa mradi huu, lakini pia tutasaidia katika kuwaelimisha Watanzania ambao wanafaidika au wanapitiwa na mradi huu kuona umuhimu wa wao kushiriki kamilifu katika mradi huu. Lakini la ziada pia tunamshukuru pia kwa jinsi wizara yake, Katibu Mkuu, hasa sekta zote mbili, mifugo na uvuvi, ambavyo wamekuwa mkishirikiana nasi na tunapokea kwa mikono miwili mialiko yake ya vikao kama hivi, vikao kazi kama hivi, ikiwemo kwenda kukutana nayo makao makuu ya nchi kule, lakini pia kutembelea miradi mingine ambayo iko chini ya sekta ya uvuvi na mifugo, ikiwemo hata ile eneo ambalo leo tumeliona kwa nadharia zaidi kuliko vitendo. Pengine ingekuwa ni wakati mwafaka pia kama zitatokea hizo fursa za kwenda kuanzia Moa mpaka Lindi huko, sio vibaya kama wizara itaona kuna muda na nafasi ya kufanya hivyo, basi sisi tuko tayari kuungana katika kuhakikisha Watanzania wanaelimika na kufaidika na kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yao.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa zilizopo ambazo wewe mwananchi unaweza kuzitumia kujiajiri na kujiongezea kipato pamoja na kutoa elimu kwa jamii inayokuzunguka. Makala ya leo imekufahamisha namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia mradi wa usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi SWIOFish unavyotekelezwa katika nchi tatu za Tanzania, Msumbiji na Komoro kwa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, unaojengea uwezo wananchi hususan jamii ya uvuvi kusimamia rasilimali za uvuvi kupitia vikundi, ambapo kwa Zanzibar unasimamiwa na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, halikadhalika ikiwemo Taasisi ya Muungano ya Mamlaka ya Usimamizi wa Uvuvi wa Bahari Kuu. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 36 ni wa miaka 6 na ulianza tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2015 na utaendelea hadi tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2021. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania